Assalamu alaikum wabunge wa Likoni. Kwa majina naitwa JF Kennedy kutoka bunge la wenye nchi Likoni. Mimi nina shida kidogo, nataka niongee nikisema hivi: mbona watu wote wakiongea hawaguzi pande yote, wanalalia pande moja? Let us be neutral, kwa sababu Kenya sisi ni yetu yote. Ikiwa mtu anatembea na akiteleza akikosa kuanguka, si jamani, bado anaendelea na mwendo. Na mbona sasa rais wetu alikuwa ameteleza, lakini watu bado wanamwambia tu kaa chini, kaa chini. Chenye nilikuwa nataka niseme, rais alifanya vizuri kwa kuongea na vijana, lakini kuna ubaya wa hiyo kuongea na vijana katika ile media X. Tulikuwa tunataka iwekwe wazi, hata sisi wazee tujue anaongea nini na vijana. Waliweka mbano kwa sababu wengi hawako kwenye X, na tulidukua kidogo tu, wengine wanarusa cheche ya maneno, wengine wanatoa matusi na wanajidai wamesoma. Mimi vijana, nyinyi umesoma na umesoma kweli, lakini saa zingine kaeni chini kwanza. Ukitaka kufanya jambo la busara, mungepeana rais muda vizuri afikirie, hata nyinyi mufikirie, mselect ama kama watu 20 aenda aongee na rais live. Wajua, ukiongea na mtu live inaleta sura ingine kuliko kuongea na mtu hamuoni. Hata kama pengine unaongea na yeye anakutukana baadaye hauoni. Nyinyi vijana mnafanya jambo lakini bado mnauoga. Ondoeni uoga nyinyi vijana, hii nchi ni yenu. Kama mlikuwa unataka kuongea na rais, jamani, ungemweka live, ungemuita rais ukumbi la KICC muongee naye, kwa sababu mlikuwa unatetea haki zenu. Mwenye alikuwa angewashika hakuna, mwenye alikuwa angewawawa hakuna. Mimi kuanzia leo maongezi ya hiyo X muondoeni. Kenya ni yenu, hakuna mwenye anaweza wawa. Kama mnataka kuzidi kuongea na rais, muiteni rais, ni mwanadamu kama nyinyi. Wakenya wengine pia wanataka kuona vile mnazungumza na rais wenu. Ama hiyo X ilikuwa imewekwa live kwa media? Wewe, waandishi wa habari, ilikuwa live kwa media? Hapana, sikuwaiona kwa TV. Ama ilikuwa kwa TV? Hiyo mambo ya kuwa kwenye nini kwa X.
Kwa online media, yani kwa kama ulikuwa na Twitter, nani X, mtandao wa X Twitter, unaweza ongea naye. Kama una Twitter unaona.
Ndio maana nasema kuongea, nyinyi mnaweza ongea na sisi hatuwezi ona, hatuwezi sikia. Tunataka kusikia jambo lenu na rais, vile mna chat, vile mnaongea. Ama sisi nini hatustahili tusikie? Na waomba kama wanataka kuongea na rais, waende waongee na rais ana kwa ana. Inhali nyinyi mkiweka mashini zenu, sisi pia tunaona mahali tuko mbali huko. Ikiwa mahali kunaweza kuwa promote, tunawapromote, tunawapongeza. Hiyo hapo peke yake ndio ulikuwa umejipigiwa 10-0. Jambo la pili, walikuwa na pendekezo nzuri, lakini saa hii naona wana backslide. Msukumo wao tena ni kivingine. Hamkumwambia rais afanye mabadiliko. Sisi tulikuwa tumesikia mara ya kwanza rais atoe mawaziri wake wote. Hao mawaziri wa rais wote ni corrupt. Saa hii wameanza kupiga piga tu domo kwa sababu wametingiziwa na wa vijana. Waende nje. Rais, mahali unaniona, Wakenya wote ambao wananiona, mawaziri wote waende nje kwanza. They are very corrupt.
Hii ndio opportunity umepata vizuri Ruto, muondoe hawa, hakuna mwenye atakulaumu. Ukifanya reshuffle tu peke yake lawama itarudi kwako. Waondoe hawa kwa sababu msukumo ni wa Kenya, hakuna mwenye atakulaumu. Weke watu wengine ambao hawajawahi kufanya hiyo kazi, tuone utendaji kazi wao katika nchi ya Kenya. Ya pili, vijana, msukumo wenu ilikuwa nini? Sijasikia kama mahali Ruto amewataja atawajiri vijana kiasi fulani. Nimesikia nyinyi mkiongea hamjataja Ruto, mnataka kuwa mahali fulani. Msukumo wenu ni nini? Msukumo wenu ni nini? Hata saa hii kuna group tatu rais ameteua kama kamati zingine wa kuchunguza ya health, ya fedha. Mko pale, mmeteua, mbona hamjawekwa pale? Si kuna kamati rais ametengeneza jana ya health, vijana wako. Sasa kama nyinyi hamko pale, je, ni mlikuwa mnatetea ni nini?
Anataka tu rais atoke, atatoka hivi hivi kienyeji.
Vijana msidanganywe. Kuna wengine wamekuja kudanganya nyuma yenu, ati rais atoke, rais atoke aende wapi? Vijana msidanganywe kutoa rais sio kwenda chooni. Ni lazima ufikirie mara mbili. Hiyo pande wa rais umemaliza. Narudi pande wa Mombasa pwani. Cheni niliona juzi haikunipendeza kama mwananchi wa Kenya. Walienda kwa maandamano, vijana mlijitokeza kwenda maandamano, ni nzuri. Baadaye mkatekwa na vijana ambao si wenu, wakaanza kupora vitu vya watu. Baada ya kupora unapigwa marufuku. Mbona walikuwa wanapigwa marufuku kwenda maandamano? Kwani wa Mombasa si Kenya? Niliona Busoma akipiga marufuku maandamano Mombasa. Naomba Abdulswamad, please wacha vijana waandamane. Hata sisi wanatusaidia. Wanatusaidia. Kuna mambo ficha unataka kuficha. Na ole wenu magavana wote Kenya nzima. Ikitoka kwa rais itaanguka kwenu. Itaanguka kwenu nyinyi. Utendaji kazi wenu ni duni. Nyinyi mnaiba pesa nyingi lakini hamtaki kusemwe ati nyinyi mnaiba pesa. Pesa inatoka national government ikifika hapa inapotea. Hakuna maendeleo hata moja wanafanya.
Potea juu ya hewa.
Pesa ndio wanataka nyingi. Sasa hii ile bajeti ambayo ilileta utafaruku walikuwa wanataka 410 million, 10 billion ya nini? Na watendekaji hawatendi huku chini. Oh, mara barabara, oh mara na hizi barabara walitengeneza kitambo. Vijana wako mtaani, hakuna mahali wametengeneza nini vijana waende waingie, wasome, wafanye kazi. Vijana wako mtaani kila wakati. Na pesa inakuja kila mwaka. Hata mpaka pesa za vijana, hata mpaka pesa ya sports zote zinakuja. Nimeongea juu ya Abdulswamad kwa sababu mimi niko Mombasa, lakini sijakuponda sana. Nimekupatia tu njia ya mfano nzuri. Weka vijana mbele ndio tutakomboa nchi. Ukiweka wale wa ufisadi wale, tutakukujia hapo. This is your time. Magavana wote 47 Kenya nzima, hatutaki kuona tena, hatupendi kuona tena mambo ya ufisadi. Juzi niliona ikiwa Okoth bado wa Migori yule wa nini former governor alipelekwa kotini kwa sababu ya ufisadi. Alilamba pesa zote. Sijui yule wa Kiambu alilamba pesa zote, sijui nani, wako tele. Na wakipelekwa kotini wako wasafi kama pamba. Jihadharini Kenya. Chief Justice wa Kenya Mtu akitolewa akisemekana ana ufisadi, msihitaji tena ati witnesses.
Mambo saa ngapi? Hiyo inaenda damu yako. Toka hapo.
Hapo ndio unatudunisha. Ndio maana tunachukua sheria mkononi mwetu. Fikiria mara mbili hapo.
So vijana wenye walipatikana wamekufa bado
Vijana wawili.
Patikana wapi?
kupatia siku 2 after hapo akapata.
Ah, ni kulingana hiyo
Mimi siwezi kuongea juu yao watoto kwa sababu gani? Ikiwa kwenye media nyinyi mnasema ni watoto, wakati wako kwenye maandamano hamwezi jua kama ni wale ni nani. Lakini ngoja, ni vijana, imesemekana ni vijana. Kama ni vijana majenzi ambao walikuwa wanatetea Kenya, serikali ilifanya vizuri kuwaua ama kuwateka nyara, kama nimetumia lebo kama, lakini kama walikuwa wale goons ama wale ambao walikuwa wanavunja na wakemea kabisa. Swali la mwisho ambao nataka waulize wa Kenya, mimi mwenyewe na wale ambao wengine ambao walikuwa na nini media zao ambao wanarusha rusha, yule mtoto aliyopigwa risasi 8, yule mtoto aliyepigwa risasi ngapi? Risasi 8. Mbona picha yenu inashika tu mtoto na risasi? Mwenye alikuwa anapiga mtoto alikuwa wapi? Mjielezee ninyi wenye habari. Huwezi rusha picha ya mtoto na risasi peke yake, mwenye anampiga hamuoni. That is my question. Nendeni mrekebishe hapo. Hapana, hapana, sijaongea nyinyi. Kuna national cameras ambao wanaleta conflict na wananchi. Hiyo kitu ni trend vibaya sana. Ni uchungu mtu akipigwa risasi 18 tena ni mtoto, lakini mwenye anampiga haonekani kwenye media. Hiyo mambo yenu hiyo, chunguzeni. Chunguzeni hata kama ni nyinyi. Ikiwa hii kitu ni live na yani nakumbuka watu wa Kenya wote wananiona. Wananiona. Na bado narudia nikisema hivi, wana media msichange kuleta vurugu Kenya. Kwa sababu gani? Huwezi tuonyesha picha ya mtoto ambaye amemiminiwa risasi 8, lakini mwenye anamiminia hiyo risasi hamwezi onyesha. Tunataka huyo jamaa hata kama ni askari tena afesi apelekwe kotini, la sivyo nyinyi ndio utapelekwa kotini. Nimemaliza.